Bana, kama kawa nipo na mkali wa misimu yote Saa Juma Nature, unaweza kumuita Kiroboto, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamefanya makubwa na anaendelea kuyafanya makubwa kutokea ukanda wa Temeke. Juma, mambo vipi kwanza?
Poa.
Leo nimefurahi kuonana na wewe, nikasema brother, leo ngoja nipige naye story mbili tatu kwenye exclusive, kati ya vitu ambavyo natamani kuviuliza. Kwanza, jinsi ambavyo ngoma yako ya kwanza kabisa solo artist inaitwa Jinsi Kijana, inatoka Bongo Record. Ilikuwaje idea?
Jinsi Kijana kwa Majani hiyo, lakini sema hivi, yani nimetoka toka vipi? First time nimetoka kwa Enrico. Enrico kwa sababu uzao wangu ni mzuri sana, kwa sababu moja au nyingine. Mimi nimeshirikishwa sana ngoma, nimetoka kwenye kushirikishwa. Hiyo Jinsi Kijana sio, yani Jinsi Kijana nilikuja tu, nimejulikana kwa ajili ya nyimbo za watu washikaji. Kama hiyo Mtani Jirani, Mtulize, yani nitoka katika nyimbo za watu wengine buda, ushanielewa? Nilipokuja kutoka mimi ni sehemu nyingine kabisa, nikaja mimi peke yangu kalima tu. Mungu akasema oya, utakuwa na P-Funk. P-Funk ndo kiboko, akanichukua, ndo hapa nikasepa na kijiji.
Juzi nimepiga story na mchizi Moxie. Moxie anakuambia Alfani Majani P-Funk alikuwa sio producer mkubwa kwake. Comment yako ni ipi?
Ya, inategemea sasa yeye alivyomchukulia, kwa sababu wote wale wamesoma wale. Unajua kuna utofauti wa kutoboa. Wale umesoma, umeenda shule, kusema kweli, wale umeenda form 6, yani umetoboa kihivyo.
Wakina Moxie hao.
Hao wote wanajua mambo mengi kuliko hata sisi, ila sisi tunachana. Yani Temeke hakuna watu wakali. Sasa Majani mwenyewe kaangalia chini, kaona kudadadeki. Yani Majani mwenyewe kaona kabisa kuna watoto wanatoka huko wanaandika ukweli, kuna watu wana act. Sisi tulikuwa tunafanya babu, na ndio maana umeona, mpaka sasa hivi huyu ana haki ya kuongea hivyo, ana sensi zake kimpango wake. Lakini sisi tulikuwa vizuri babu lae, sisi tuko vizuri, tulikuwa vizuri na tuko vizuri.
Wimbo wako wa Jinsi Kijana ndani yake kuna maproducer wangapi? Japo jina linalowapia sana ni P-Funk Majani. Yaani kutengenezwa beat, kufanywa mastering mpaka ngoma inatoka. Imeguswa na maproducer wangapi?
Jinsi Kijana wengine hawapo duniani, lakini kiuhalisia Majani ndo katengeneza, sababu alikuwa na hiyo feeling. Yani mimi na yani ukiniulizia mimi na Majani P-Funk kama mimi na Dolo tu, yani feeling zetu zinafanana. Tumetofautiana kidogo tu, huyu tajiri, huyu hapa maskini. Lakini kiuhalisia wa sanaa, Majani usimchukulie poa shehe wangu. Majani anaweza kushindana na nani? Na Dr. Dre au DJ Premier. Hao watu ni nuks kichizi. DJ Premier hapa nazungumzia international level. Sema tu amegaili tu mwenyewe na sijajua tatizo ni nini. Lakini Majani hakuna producer yoyote kwa bongo hii hapa. Sawa, lakini hakuna producer yoyote anaweza. Tunazungumzia producer, sio maisha ya kila siku. Production, sound engineer atamfuata Boni Love basi. Hakuna mtu ataweza, labda Master J watatu huyo. Watabakia wengine wote cheche kibua nasi. Mimi nakwambia kitu ambacho nakijua na nakielewa. Watanisema kwa sababu tunaongea na waandishi. Lakini kiwalizia buda, we Majani ni yani mtu fulani hivi du, sijui niseme vipi. Amazing yani.
Alikuwa na vitu gani ambavyo maproducer wengine sasa hivi hawana?
Cha kwanza ni upendo. Cha pili hakujali wewe maskini. Anachojua wewe una kipaji. Anakutengeneza katika system ambayo watu wengi watakupenda. Na anaamini talenti yako. Buda, nyie ongeeni tu, lakini ukweli ndio huo huo. Siwezi kukudanganya kwa sababu sioni faida ya kudanganya watu. Hapa umenielewa? Lakini baba la baba. Na Enrico. Oya. Enrico unamwona? Watu fulani hivi Enrico anaweza kukomaza uwe mwanajeshi katika kazi zako, kuwa jeda, kuwa mjeda, ka strong. Enrico huyo. Umekosea kwambia rudia tena. Anaweza kwambia ondoka, Lakini hakurudisha tena. Mimi siwezi bwana, anaondoka. Oya, hakuna lamani kama hiyo babla. Haki ya Mungu na mtume.
Natamani kujua vingi, lakini wakati huko kundi la Temeke TMK, kundi lilipokuja kuvunjika, ukatengeneza TMK halisi ambayo inaongozwa na wewe mwenyewe, huko ikawa na TMK Family. Wakati mnatoka na Ndege Tunduni, TMK Family wakatoka na ngoma Kazi Ipo. Wakati wanafanya hiyo ngoma alishirikishwa QCHIEF, na nilipata nafasi ya kuzungumza na QCHIEF juzi. QCHIEF ni rafiki yako wa karibu. Aliposhirikishwa kwenye ile ngoma ya Kazi Ipo, inasemekana mlikutana hotelini, ulitamani kumpiga. Kwa nini ulitamani kumpiga? Kwa sababu kafanya ngoma ya TMK Family.
Hapana. Labda aliongea tu, sijawahi kufanya hivyo.
Sema Juma Nature bana alinikunja kabisa. Kwa nini umeenda kupande ule akatoa wewe mwanangu mimi?
Hapana. Kwenye hilo sio kweli. Yaani kwenye hilo hapo bahati mbaya pengine aliongea, alikuwa amepiga nani 1 2 hivyo. Lakini sijaweza. Mimi nimegombana na watu, yani watu ambao wewe ni wewe mwenyewe unawaogopa. Nishagombana nao, sio huyo. Sasa mimi hiyo kitu hivi nigombana naye kivipi? Sio kweli mzee.
Kwenye party ya kusherekea ya mkurugenzi wa Clouds FM Joe, anasema kati ya vitu ambavyo hataweza kuvisahau ni pamoja na show ya Juma Nature iliyofanyika Diamond Jubilee.
Alafu mzee,
Haya, kwenye Nini Chanzo unakumbuka kitu gani Juma Nature?
alafu nitakuja kwenye ugali sasa. Nini Chanzo ilikuwa iko nani pale? Ukumbi gani unaitwa ule 5G sijui tulikuwa poto juzi. Inaitwaje pale Kilimanjaro? Ndio albamu ya kwanza kunigia mimi sensi, kunitengenezea sensi, kwa sababu kwanza nilikuwa na ndoto hiyo, alafu sikutegemea kama kuna hicho kitu kitatokea. Alafu nilikuwa Mwanza, nilikuwa na Faridi Kubanda FDQ. Sintokuja kusahau mpaka naingia kaburini. Mimi nahitajika nije kufanya nani uzinduzi, lakini tulikuwa wote tuko kule na mwanangu kule, tumeenda kwenye show mimi na Faridi. Nilienda mimi kwa sababu huku nilikuwa na mambo yangu. Nishatoka na jina langu nini ni aje. Lakini nikutana na Faridi. Buda. Alafu huku si Bongo, alafu mimi nimezaliwa huko. Sasa nilipokuja huku, yani show inafanyika hapa Ocean Road hapa. Alafu nimezaliwa hapo hapo. Wewe Buda ogopa sana. Show ambayo ilifanyika ilikuwa ni show tofauti na Dudu Baya. Samahani kwa kuongea hivi kwa sababu nyinyi waandishi. Lakini show nilofanya mimi na hii hapa. Mimi nimepata bahati mdogo, yani mtu mdogo amefanya makubwa. Mimi ukumbi wote historia itabaki kesho na kesho kutwa.
Nini kilitokea?
Watu waliondoka na speaker na muziki.
Ilikuwaje?
Walioandaa ni Clouds FM na akiwepo nani Joseph Sa. Watu walikuwa ni wengi mno wanakuja kuangalia tukio. Imeisha hiyo. Asa achana na maugali si mafiesta. Lakini naongea ukweli.
Ugomvi mkubwa ulitokea. Wewe ulitoboaje kwenye hiyo show?
Mimi sawa, watu sio kuja kwa ajili yangu. Watanifanyaje? Walimende mchuzi funza.
Twende kwenye album ya Ugali ambayo pia nayo ilivunja rekodi.
Albamu ya ugali. Sasa unataka kumaliza mambo yote. Wiki ijayo tutahojiana. Asante sana.
Ila Juma Nature bana, unapenda sana kuachana madem bwana. Staki dem likatoka bana.
Oya, yameisha.
Yeah? Ile goma Staki dem ulikuwa unamwambia nani? Ulikuwa hutaki kwa sababu gani?
Kwanza sikiliza. Kuna kazi inatakiwa kufanyika. Kabisa mzee baba. Wiki ijayo tutaongea au
Sawa. Na natamani hili swali langu la mwisho. Unakumbuka nini kwa Sinta?
mwanamke bora sana, ni mkali kuliko wote.
Mwanamke ambaye alikuuliza sana.
Mwanamke mkali kuliko nani Wema Sepetu. Huyu mwingine nani wa Diamond yule? Nani anaitwa?
Zuchu.
Acha Zuchu si mtoto tu. Yule mwingine Zari na mwingine nani mwingine yule wa Diamond. Hakuna mwanamke mkali Tanzania nzima kama Sinta. Hakuna. Yaani kwa upande wangu hakuna hata mmoja hapo.
Eti Nature Nature mgumu lakini kwa Sinta nimekusikia.
Kwanza unanielewa au
Nature, kuna zile comments za watu. Nature anakuambia Nature mgumu lakini kwa Sinta alitulia kama moja.
unafikiri nakudanganya? Wewe mzee jiangalie. Oe, kwa hiyo unataka ni uongo? Unataka ukweli au uongo? Oe, tulia wewe. Hebu toka.
Eti wewe si msanii, nenda kalipize kwenye si. Ilikuwaje mpaka ukamwimba vile?
Sasa tulimalize tatizo kabucha basi.
Sinta alikutoa machozi bro.
Oe wazee, mchele koka chapati kongoro.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next Level.
Chukua hatua sasa.